Kamati ya uwekezaji bungeni inapania kumwagiza aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Halakhe Waqo kwa kukosa kuitikia mwaliko wa mara mbili. Waqo alitakiwa kufika mbele ya kamati hiyo baada ya kutajwa na baadhi ya kampuni kuhusiana na mmoja wa waliotia saini za kampuni yake kupata zabuni ya zaidi ya shilingi milioni 700 katika sakata ya KEMSA.
Baada ya kupuuza mwaliko wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwekezaji mara mbili, sasa mwenyekiti wake Abdulswamad Sharif Nassir anasema atalazimika kumwagiza kufika mbele yake.
This is the second one that he has not yet. So failure to which, then this committee will be left with no option but to issue summons that he is brought here. All right?
Aidha, wakurugenzi wa kampuni ya Villa Supplies Neema Mugambi na Sylvia Mugambi walijipata taabani baada ya kushindwa kuelezea jinsi walipata kandarasi ya milioni 150 pasi kuafikia viwango hitajika vya zabuni.
Elezee ni nani katika afisi ya procurement ambaye kwamba huwezi kuniambia hata katika ile hali ya kuweka ile heshima na ule mtu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Mtu amekupatia barua ya biashara milioni 100 karibu 50, unaniambia hata humjui jina lake.
Mm. Mm.
Sasa nakuuliza tena, ni nani?
Ni director of procurement. Director of procurement wakati huo alikuwa anaitwa Juma.
Nataka kurejelea tena, ni Charles Juma.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo Charles Juma alikuambia na mapema ya kwa bei ambayo kwamba itakuweko ni 4,500.
Hiyo ndio bei walitupea kwa sababu sisi nje tulikuwa tunauza 5,000 ama 5,500 kwa hizi ndogo ndogo.
Haikuwa tofauti kwa Caroline Muchemi baada ya kushindwa kuelezea jinsi walipata zabuni ya shilingi milioni 95 pasi kufuata sheria za zabuni, zaidi ikibainika kuwa kampuni zote zilizofika mbele ya KEMSA zilipewa bei sawa.
Did their work very well, but they were not paid up to date. So on Friday you gave out an invoice, and then on a Tuesday, Wednesday, you have all your money paid. You really need to tell us exactly what you did or what special or whom you saw there so that you are paid.
It was 24th of June, eh?
Thank you. I would like to answer. I would like to answer that there was nothing special.
Wabunge wakishangaa iweje walilipwa fedha zao rahisi licha ya kutofuata sheria, ilhali kampuni halali zilikosa kulipa hadi wa leo.
Excluding weekends. Is there a specific person, and this sometimes happens with business people, is there a specific person in KEMSA who you talk to who hastened this process? You know, it's a common practice. It happens. And that's what normally some business people do.
Who did you ask at the procurement office?
So I went again and I talked to, now Pamela was at the desk at the procurement office.
Okay, so now you met Pamela, and what did Pamela tell you?
Yes. I asked Pamela about this procurement letter, this commitment letter, what it means, because I've never had to supply goods. Because first of all, you're going to supply this much goods without the contract. So I asked what this means, and they say it's a commitment letter. It's a direct procurement, meaning you will supply the goods.
Tofauti na wengine waliofika mbele ya kamati hiyo, Omaira Pharmaceuticals walifuata sheria hitajika, mkurugenzi wake mkuu akifariki kabla ya kupata malipo yake.
The direct immediate family businesses. So I know, and I know even now as I sit in Omaera, not just about KEMSA, Omaira is number one in compliance. In terms of distribution and doing business with institutions, I personally now, even without him, cannot break any rule on compliance.
So you've just worked what he has done.
That is what we did, and that is what I am doing, and that is what I will do.
Thank you.
I hope you won't find this question very too personal. Was the death of your husband COVID related?
No, he got a heart attack.
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.